Kule alienda kufuata nini? Mm? Yaani kule alienda kufuata nini?
Upako labda ili aimbe vizuri zaidi.
Harmonize na upako. Yaani ukiacha tu kuimba vizuri, upako sio kweli. Nyota ya Harmonize ipo kwa Kajala. Mm? Nyota ya Harmonize ipo. Wewe hujawahi kuwa na mwanamke hujamuoa lakini. Yaani una mahusiano labda na mtu ukaa katika kazi zako mambo yakawa yamekunyokea sana.
Ipo hiyo.
Eh. Kwani hujamuona alivyoachana alivyoyumba, mara yupo na Poshi, mara sijui yupo na nani, mara sijui nini, kiko wapi? Kwanza mimi nashukuru alivyorudiana. Maana najua sasa hivi Harmonize tutamsikia haswa.
Bado haijaweka bayana kwamba wamerudiana.
Hawajaweka bayana na hilo duka alo supply walo msupply na nili Paula. Hilo duka atakuwa anatoa vitu vyake bure bure bila kula tunda.
Au inawezekana labda yeye Kajala ndo, kwa sababu Kajala si Mkristo yule, huenda ndo kamshawishi aende kanisani kuombewa.
Au kuta ya harakati wa kurudiana za kufunga ndoa. Unaweza kukuta watu wanataka kufunga ndoa si hatujui. Na ukute labda hata ashafunga, tunasubiri tu kuna picha.
Umemsikia namna alivyokuwa anazungumza kwamba yeye huwa anafuatilia mafundisho ya huyo pasta na anaelewa, ndio maana kaenda pale.
Huwa anayafuatilia
Anaelewa vizuri sana.
na anaelewa vizuri sana. Kutoka ameanza kuyafuatilia, mbona alikuwa hajawahi kwenda kanisani?
Sasa ndo ameamua labda kwenda.
Katika kuamua amechukua muda gani mpaka kuna nini kuamua kwenda? Amechukua muda gani? Si ni muda mrefu? Ina maana mpaka mtu unamfuatilia, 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 unamfuatilia mpaka ina maana ni muda. Anatudanganya bwana, kuna kilicho nyuma ya pazia. Nimekwambia hivi, ukute watu wanataka kufunga ndoa au washafunga ndoa, tunasubiri tu kuna picha. Utaniambia.
Unadhani kwamba ye Harmonize anaweza akafunga ndoa kimya kimya bila kutangaza kwamba yeye?
Unajua Kajala ni mtu mkubwa. Unaelewa? Na tukisemea superstar, Kajala ameanza kuwa superstar kabla ya Harmonize. Alafu sasa hivi yule ni bibi. Kwa hiyo kuna mambo lazima afanye ya kiheshima. Unaona? Sio kila kitu mpaka aweke public. Sio, unaelewa? Anaweza akawa anafanya vitu vyake, sisi tunakuja kuona vitu vishatokea miezi 6 iliyopita ndo tunakuja kuona. Kwa hiyo inaweza ikawa hivyo pia. Sijui unaelewa? Inaweza ikawa hivyo. Wakaamua kufanya mambo yao kwa siri. Baadaye ndo tuje tuone.
Lakini wengine wanasema kwamba huenda pale alienda kuongeza nguvu ya uimbaji kwa sababu anaonekana kama vile kashuka hivi, kwa sababu kaenda kuombewa ili apate nguvu.
Nimekwambia hivi, nyota ya Harmonize ni Kajala tu. Nyota ya Harmonize ni Kajala tu. Yaani ataenda kote, atahangaika kote. Lakini akishala na Kajala basi nyota ishawaka. Yaani nyota inang'aa. Si umeelewa? Kwa hiyo hiyo sijui kwenda kwa pasta kufanya nini, sijui ni nini uongo. Kwani nyuma alivyokuwa na iti alikuwa anaenda kwa huyo nani? Kwa huyo pasta. Alikuwa haendi. Sasa ujiulize. Na acha tu hiyo nyuma alikuwa haendi. Alivyokuwa na Kajala matokeo yake yalikuwa yakoje na sasa hivi matokeo yake yakoje wala wakati wapo na Poshi.
Tofauti na wanasema kwamba wakati yupo na Kajala alikuwa mambo ya kwenda club hizi kwa hakuna hivi.
Nyuma watu walikuwa wanamponda sana Kajala. Wanadai, oh, Kajala anamchuna nani? Harmonize. Harmonize anamalizia tu kwa Kajala pamoja na mtoto wake, leo sijui wako nchi hii, sijui kesho kutwa wako nchi hii, sijui wapi. Aya, hakuwa na Kajala. Alivyokuwa na Poshi. Nini amekifanya? Yaani amefanya jambo gani kubwa? Jibu linakuja ni hakuna. Kwa hiyo ataenda kwa mapasta, sijui ataenda kwa waganga, sijui ataenda wapi, lakini akishakuwa tu na Kajala, nimekwambia wakilala kitanda kimoja wakiamka, Harmonize namba 2. Siwezi sema moja, moja Diamond inajulikana. Harmonize namba 2.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi Harmonize ameshuka kiwango kwa sababu hayupo na Kajala.
Nyota, unaweza ukakuta mwenzio ana nyota ya maji, sijui umeelewa, yule ana nyota ya samaki. Maji na samaki, si unajua samaki anaishi kwenye maji. Jibu unalo.
Tofauti wa Kajala na Posh ni upi ambapo naona kwamba Posh alikuwa mfai kwa kuwa na Harmonize?
Kwanza nyota. Nyota ya Poshi na Harmonize zilikuwa ziendani. Maana hakuna mafanikio yote makubwa aliyopata nani? Harmonize wakati yuko na Poshi. Umeelewa? Alafu Poshi mwenzio yule mpenda bata.
Umeona? Ile siku ile wameposti kwamba wameachana na nini, hamjamkuta club, yuko na mwanaume mwingine. Posti tuliziona. Sasa je, lakini nani Kajala alivyoachana na Harmonize? Alitoka zake kwenda kurefresh mind nje. Kwa hiyo ni wanawake wa aina mbili tofauti. Poshi yeye kwa ajili ya starehe zake, lakini Kajala alikuwa pia na malengo kwa sababu tayari ni mama wa familia. Unaona? Kwa kuna vitu hawezi kufanya kama alivyokuwa anavifanya nani Poshi.
Wengine wanasema kwamba Kajala kwa sababu ya utu uzima kwamba huenda alikuwa anamshauri mambo mengi mazuri Harmonize.
Hiyo pia inawezekana. Unajua unaweza kuwa na mwanamke akaa kwa ajili ya starehe zake tu au kwa ajili ya mambo yake tu mwenyewe binafsi kiuchumi. Lakini kuna mwanamke ambaye anataka mvuke hatua moja kwenda hatua nyingine. Na ndio maana ukikumbuka nyuma, Harmonize alimfanya Kajala kuwa meneja wake. Unahisi kwa nini anamfanya kuwa meneja? Kwa sababu kuna vitu tayari kashafanyaje, kashaviona kwamba huyu hapa nikimkabidhi hichi kitu anaweza kunivusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Umeona? Kwa hiyo hicho pia kinawezekana kwamba Kajala akaa anamshauri Harmonize, fanya pita huku, nenda hivi, fanya hiki, baba tukifanya hiki tukitoka hapa tunatobozea hapa. Baba ukifanya hiki ukaenda utatrend. Baba ukifanya hivi hutashuka kimziki. Baba hivyo. Na nyinyi wanaume, hakuna mwanaume ambaye anataka mwanamke punguani. Kila mwanaume huwa anataka mwanamke ambaye anamuona anamvusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo ndio kilichopo kwa Kajala. Ndio maana nikakwambia Kajala ni mtu mwenye familia. Umeona? Kwa hiyo akili yake na ni mtu mzima, akili yake inatakiwa iwe ya kiutu uzima. Sio unakuwa mtu mzima afu akili yako inakuwa kitoto cha 2000 kama Paula, hapana. Kwa hiyo ndio lazima Kajala atakuwa anamfanya Harmonize kwenda hatua moja hatua nyingine. Ndio maana hata Harmonize ana appreciate sana kuhusiana na nani? Na Kajala. Na ndio maana akaamua kurudi. Alishawahi kutoka na Wolper. Unakumbuka? Mbona hajawahi kufikiria kurudi kwa Wolper? Na ni Wolper alitoka naye Nzizi, hana hela hana nini. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye labda tungesema alimpenda kutokana na kwamba alikuwa hajakuwa kimziki, hajakuwa na brand sana hivyo. Lakini kwa nini hajataka kurudi kwa Wolper? Na kaamua kurudi kwa nani? Kwa Kajala. Na kurudi kwa Kajala sio mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ni mara nyingi anamlilia nani? Kajala. Mpaka na bango nakumbuka tuliwekewa. Umeona? Kwa hiyo tayari mwanamke ambaye anaona huyu ndo mwanamke anayenifaa. Ni sawa na mimi, labda niwe nimepita huku, nimetoka huku, najua sehemu fulani mimi sehemu ile ndo naweza kukaa nikasurvive maisha yangu, nyota yangu ikaenda hivi na hivi na hivi hivi. Kwa hiyo Kajala kwa Harmonize wanaendana binafsi. Mimi nafurahi kama kweli wamerudiana, kama sio skendo. Kama kweli wamerudiana, mimi nafurahi. Maana najua Harmonize sasa hivi tutamuona akihit. Kuachana na hiyo habari ya Pastor sijui Tommy, sio kweli.
Sasa ukimtazama Harmonize na umri wake na Kajala umri wake, kama wataoana, hivyo nadhani yeye Harmonize atatulia kweli kwa ndoa yake, sio kwamba baada ya muda mfupi tu nani ataishiwa nguvu na yeye ataanza kuhangaika tena na wanawake wengine.
Aunty Ezekiel na Kusa wana muda gani toka wameishi? Aunty Ezekiel sio mkubwa? Kusa ni mdogo? Mbona ameishi? Wolper si ni mkubwa? Mbona amekaa? Uamuzi.
Unajua wanawake wanazeeka haraka tuseme, na wanaume kuzeeka kwa hata kama akashazeeka lakini bado anakuwa ana nguvu ya kufanya yale mambo fulani. Vipi kwa yeye Harmonize na Kajala?
Iko hivi. Harmonize kweli hajatulia. Tunajua anapenda matako. Unaona? Lakini lazima awe na respect. Na tusimuongelee tu Harmonize. Kila mwanaume ana cheat. Kila mwanaume ana cheat. Lakini kikubwa ni nini? Respect. Kwa mpaka pale Kajala kama mpaka ameamua kurudi kwa nani? Kwa Harmonize, ina maana pia amerespect. Na anajua kabisa bwana mimi Harmonize ni hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo naye atakuwa amerudi na nguvu yake ya ajabu kwamba hapa nitamdhibiti vipi, hapa nitamdhibiti vipi. Kwa hiyo anajua jinsi ya kumdhibiti mwanaume wake. Kwa hiyo sisi tusubirie tu ubwabwa sasa hivi. Sasa hivi tusubiri kitu cha mtume. Unadhani sasa hivi hawafungi ndoa? Wala wanaishi. Yaani hata kama wasipofunga ndoa lakini wataishi mke na mume. Sasa mvaishaga pete ya uchumba. Sasa hivi atavalishwa tena mara nyingine. Na akivalishwa tu tunahesabia mwezi ndoa. Maana ile likakaa. Sasa hivi baada ya mwezi tu tunahesabia ndoa.
Harmonize akitokea mwanamke mwingine mwenye makalio makubwa zaidi ya nani hawezi kumshawishi tena kaacha kamwacha kamfuata yule mwingine.
Unajua kuna mwanamke ameumbwa na Mwenyezi Mungu mashallah. Na kuna mwanamke yupo kwa ajili ya surgery. Sijui umeelewa? Harmonize sasa hivi hata kutane na mwanamke ana surgery ya aina gani, Kwa Kajala afurukuti. Si umenielewa? Hata kutana na mwanamke ana shepu ya aina gani, kwa Kajala hawezi kufurukuta. Sijui unanielewa? Kila shetani na mbuyu wake, ule ndo mbuyu wake.
Nataka tumalizie. Hivi ni nini wasanii mastaa wakubwa kwa nini hawapendi kuoa mwanamke wa moja kwa moja kama unavyoona Billnass na nani ile Nandy, ambavyo jinsi ambavyo walivyoana?
Unajua mwanzo alisema Nandy anapenda nini? Nani Billnass yuko kwa Nandy kwa sababu ya pochi. Ila ukija kufuatilia nyuma, kabla ya Nandy hajawa na hela alikuwa na mapenzi. Yaani mtu ambao mimi naona kama unavyosemea wewe wameoana na wana hivyo. Nandy kuoana na Billnass, Elizabeth kuoana na mumewe. Umeona? Yaani ile ndo ndoa, lakini hawa sasa hivi mimi mwenyewe najiuliza, kwa nini hawataki kuoana? Kuja na kuja kuna watu bado wanachiti. Umeelewa? Unajua mapenzi kuchiti kupo. Mkasameana, lakini kwenye ndoa watu hawataki kulia kwenye ndoa.
Kwa sababu watakosa nafasi.
Mtu anakosoa uhuru. Kwenye mapenzi una uhuru wa kufanya chochote, kwenye ndoa. Wewe kwenye ndoa utachiti, kila siku utachiti. Si mtaachika? Ana ndoa kama ya Nandy na Billnass kiama. Kwa chika no, kinafuata nini? Si ndio kazi ya kulia? Kila siku tutaanza kuona interview zao, kila siku tunaona interview watu wanapigana. Aibu watu hawataki, kwa ndio maana wanaishi miaka mingi. Kwa mfano na Vikenzo. Wana miaka mingapi kwenye mahusiano yao? Kwa nini hawataki kufunga ndoa? Ushajiuliza kwa nini hawataki kufunga ndoa? Na mimi najiuliza hivyo, kwa nini wao hawataki kufunga ndoa? Na wakifunga ndoa wale wanaachana. Na Vikenzo wakisema wanafunga ndoa wanaachana. Wanajua
Unadhani hao waliofunga ndoa kweli hawachiti hata kidogo?
wanaume wameumbwa na matamanio, wanawake wameumbwa na matamanio. Matamanio ya wanawake ni pesa. Matamanio ya mwanaume ni mwili wa mwanamke. Si umeelewa? Matamanio ya mwanamke ni pesa. Matamanio ya mwanaume mwili wa mwanamke. Kuchiti kuko pale pale. Sema wao wanavyochiti sasa ndo wanachiti kwa heshima kwamba mwanamke wangu asijue, mwanaume wangu asijue. Ila ndo narudi pale pale nakwambia, wewe mwanaume unaenda kuchiti ukiwa umerelax. Mwanamke anaenda kuchiti akiwa na nini? Na hofu. Kuchiti kuko pale pale baba. Asikudanganye mtu.
Kwa hiyo asije akajiweka akajiona yeye yuko salama Nandy pale.
Hasa nadhani Billnass atoboi kule nje. Eti nje amwage. Nje anamwaga. Sema ndo pale pale tu inarudi kwamba hawatuonyeshi. Umeelewa? Nandy achukue ni simu ya mumewe wa mtu wake kama hajajinyonga.
Kwa hiyo kina Alikiba wote hao wanafanya hivyo.
Kwa nini usifanye? Alikiba mwenyewe anatongozwa pale. Mimi mwenyewe Alikiba nampenda.
Ukipata nafasi kwa Alikiba wewe tayari tunaweza
Yaani toka nikwaga nikiona nji ni nyumba yake ile ya njiwa, alikuwa ananichanganya sana. Nisikudanganye. Kwani unamuonaje? Mashallah, mwana mimi napenda mwanaume kama Alikiba.
kipi ambacho kinakuvutia kwa Alikiba?
Kwani umuonige akiimba anaachia kifua? Kifua cha
Kwa Diamond ana hicho.
hasa kifua cha Diamond huwezi ukiongelea kama cha Alikiba. Umeelewa? Alikiba na kitu simple. Yaani ana mwili wake simple, azeeki, yuko romantic, yaani kwa macho tu unaona. Kwa macho mimi najiuliza sijui Amina alikwama wapi. Kaacha jimbo. Alikiba mzuri bwana.
Alikiba ni mzuri.
Alikiba anafaa. Kwani watoto waone? Matofali anafyatua si unayaona? Mazuri yanavutia, yani limechomeka, limechongwa safi kabisa. Hasa unahisi mimi ningepata ile damu pale sijalinga mjini. Tanzania si watanikoma. Nipate mtoto mashallah pale. Hata Tanzania itanikoma.
Ungetamani hata akupata mtoto nani Alikiba.
Yaani anipe hata mtoto tu asinihudumie, lakini tu amenizalisha. Najua kabisa na mtoto Alikiba. Hasa nikufiche kitu gani?
Ghafla mara akasikia interview na akasema nakuhitaji, itakuwaje?
Alikiba ukiona interview mtafute Kubwa Kuliko atakupa namba yangu. Wewe nipe tu mtoto. Mengine nitajihudumia. Hey, sasa wewe nini?
Au unataka wewe?
Nimekushangaa uliposema kwamba Alikiba unampenda kiasi kwamba hasa kinachokuvutia ni kifua chake tu.
Kifua na jinsi anavyoongea mwenyewe. Anaongea akiwa amerelax. Yaani hapauki. Anaongea akiwa amerelax, ametuliza akili. Sasa kama tu kuongea anaongea vile kwa mbele za watu, kwenye macho ya watu. Tukiwa chumbani ataongea vipi?
Anaongea vizuri eh?
Sasa kumbe unajua. Ehe. Yaani ina maana atakuwa
Hisia ulizonazo wewe ni kwa wanawake wote ndio hapo hivyo kwamba huwa kwa wanaume wanavutiwa na kifua au ni kwa upande wako tu? Labda tupe siri hizo.
Kila mwanamke ana namna au niseme ana kitu ambacho anakipenda kwa mwanaume. Ni sana mwanaume. Unaweza ukashangaa kapenda tu mguu wa mwanamke, mwingine kapenda pua ya mwanamke, mwingine sijui kapenda macho tu. Wewe unaweza kupenda macho ya mwanamke? Macho tu.
Unavutiwa na macho.
Sema kweli. Ah, ndo na mimi kama hivyo. Mimi napenda mwanaume wa aina kama Alikiba. Mashallah, amejaliwa.
Mwingine anapenda kucha tu.
Acha kucha. Mwana mtu anapenda tu nywele. Huyu dada ana nywele mzuri jamani. Au huyu kaka jamani, mimi tukienda mbele acha tu hivi viungo vya mwili, perfume. Jamani mimi kaka na perfume nzuri, yani mimi nikisikia hii perfume jamani ananichanganya. Wewe hujawahi kuona? Sasa ndo kama hivyo. Alikiba mimi nakupenda. Tena nakupenda sio kidogo.
Hebu rudia tena unasema?
Alikiba mimi nakupenda tena nakupenda sio kidogo. Nipe tu yai moja.
Yai moja tu.
Na nipe tu yai moja tu. Kama ndo la kwake itakuwa la mwisho sawa, yai moja tu inanitosha.
Kama umeshaolewa?
Ah, sijaolewa.
Upo tayari Alikiba kuja kukupa hilo yai moja unalihitaji?
Niko tayari. Hasa ningekuwa siko tayari ningeweka public jamani. Nimeweka public kwa sababu si niko tayari. Niko tayari ndio. Yaani muda wowote saa yoyote nimeshasema ya kutafutia wewe, mpe namba yangu. Mimi nipate hilo yai jamani.
Sasa mke wake akisikia unasema hivi?
Alomwambia aondoke aende kwao nani? Kwamba wapo wanaomsaidia mpaka sasa hivi toka ameondoka. Yaani toka Amina ameondoka mpaka leo hamna wanaomsaidia.
Anajitunza Alikiba.
Ah, wewe.
Unajua Alikiba ni mtu ambaye anajitunza sana.
Anakula anashiba. Ukishakula ukishiba kinachofuata ni nini?
Kufanya mazoezi.
Sasa mazoezi anafanya wapi? Unataka kuniambia nitajibu? Ni uongo. Ni uongo. Mazoezi anafanya 6 kwa 6. Na usitaki kuniambia kwamba anatumia sabuni, hajafika huko.
Hamna star anayetumia sabuni?
Ah, wapo wasikudanganye. Hayupo bwana. Tusidanganyane. Wewe unatumia sabuni?
Wapo wengi sana bwana, mpaka nitumie sabuni sita kwa bara hiyo.
Ah, yupo star anayetumia sabuni. DM zao zinacheka zile ujue. DM zao zinacheka. Kuna watu kama mimi tu hapo tayari tu akalala na mwanaume, mradi tu amelala na msanii fulani basi. Yeye hajatimiza haja zake. Sikatimiza haja zake. Sasa kutumia sabuni uongo. Kwa hiyo Amina yeye akimbie nyumba yake, amekimbia, anajua kabisa kuna wasaidizi. Na wasaidizi wenyewe ndo kama sisi.
Na kwa mwanaume mwingine ambaye labda ana kifua kama cha Alikiba, vipi anaweza kushawishi zaidi?
Nimesema Alikiba. Sasa kwa mwanaume mwingine nimesema Alikiba. Hao wengine tutachezeana tu. Tutachezeana. Ila kwenye yai mimi nataka yai la Alikiba tu. Mfikishie taarifa.
Na ndo tunavyomaliza hivyo, mtazamaji wa Kubwa Kuliko. Nikwambie kwamba kama hauja subscribe katika channel yetu, hebu subscribe sasa ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, lakini like na weka comment yako hapo namna ambavyo umesikia kipindi hiki ama namna tulivyozungumza, na asante sana.